Nikitoa na true story ambayo inanihusu mimi mwenyewe. Actually, ukiwa unatoa ushuhuda, it's all about the past. Kwa hiyo tunasema haimdefine mtu. Kwa hiyo usiogope kutoa ushuhuda wako.
Apostle muujiza.
Nini kimetokea? Sasa actually, unajua kuna maisha kwa wale last born wanaweza wakawa wananielewa, especially ukiwa labda umepishana age kubwa sana na watu juu yako. So me, I was such kind of person. Mi niko primary, wenzangu wakubwa zangu wote wako vyuo. So nimeishi maisha, I'm living a life ambayo ninashinda mwenyewe nyumbani, likizo I'm alone. So I got used to social media, I was exposed to social media nikiwa mdogo sana. Mambo sijui ya kuscroll kwenye simu, TikTok, Instagram at a very early age, yani tangia tupo form 1, you are just scrolling. Ikafika muda it was a very big habit kwamba nilikuwaga na bora nisile ila nisiingie online, niko radhi nile njaa ila nisiingie online, nilale njaa, eti nile njaa, jamani, njaa sijui naliwa siku hizi. So niko radhi nilale njaa ila nisiingie online. So unakuta sometimes, let's say umebaki pale, unaachiwa hela ya mboga, utanunua mboga upike mchana. Actually I cannot do such a stuff. Hiyo hela nitaenda niweke bando niingie online, wakirudi jioni watakuja na kingine wapike tule, maisha yanaendelea. Nimefika form ngapi? Form 4 nimemaliza, niko mi na scroll. Nilikuwaga ni mtu ambaye I do not sleep. Alafu kuscroll kwangu sio kwamba nilikuwaga basi nakaa na chat na watu, nilikuwa hata sijibu watu message, chat, yani ukisema uchat na mimi ukula hasara kubwa. It was just scrolling. Kabla ya TikTok kutrend sana, kulikuwa kuna kitu tunakiita like those days. Kwa upo tu like pale mwishoni kale kamdundo una scroll tu. Baadaye ndo TikTok ikaanza, tukaingia kwenye TikTok, YouTube. So I was a very big addict. Siwezi kuwa nchini, I have a phone na yani actually I came to know kinanisumbua, lakini I can live. Yani nishasema mimi bora nisile ila niingie online. Then ile nimeingia form 5 nikaenda shule fulani hivi, shule X. Hiyo shule tuiweke tu kibindoni vile tumeweka, then nikakutana na marafiki. Si unajua kuna these TikTokers nini trending ones, a few of you mtakuwa mnawajua yani wapo hapo tu hivi, nikawa na engage nao kwa sababu sisi ukiwa social media mtu una trend nini, they became my company, lakini they were not that good company. Ndo watu nao vibe nao kwenye mtandao hivyo nini. I came to experience, yani sasa ndo hapo addiction ikaja ikaleta na something else, yani ikanibulia kingine ambacho kilikuwa ni kabisa sicho, ikanibia nikapata nika experience mambo ya cyberbullying, sijui sexual harassment. Hapo hapo huko shule yenyewe iliyopo ni balaa, huwezi kusema kwamba yani hivyo, afu kama una strict parents nini, huwezi kukaa yani ile kuja kusema kwamba mama, like kuna mtu nimefanyiwa hivi moja mbili tatu, unakaa kimya, unapiga chini. So hicho kitu kikujaga yani kilinisumbua, nika drop academically. Kwanza nilikuwa na I became a gangster, nikaanza kwenda na simu shule. Ina simu nilikuwaga tena kwa sababu nilikuwa most of the time labda nikiwa na appointment ya daktari natoka naenda nyumbani, ikiwa narudi vile ukaguliwi, sio kama opening day, napita na simu, gangster wa room. Kulikuwa kuna computer room, sasa kulikuwa kuna computer madam. I had that friend of mine alikuwa very addicted. We were ready, tunapewa hela ya kula ile pocket money, tunamlipa yule madam 50,000 kwa mwezi, ila ili atuache tu tunaingia computer room the whole day, tuna stay Instagram, TikTok. Me and that friend of mine, I cannot forget her mpaka leo. Then later impact zingi nyingi sana zilikuja kujitokeza, lakini namshukuru Mungu I have a parent ambaye mi my mom is a psychologist, so she came to realize it, lakini ni very later kwa sababu I'm not an open person, ni vile tu you can see some things. Is then later nikaja nikapata msaada kumwona therapist and other stuffs, lakini ningependa tu kusema kwamba kuna addiction zingine unaweza ukawa nazo hata wewe mwenyewe hapo ujijui. Hebu naomba tu tuanze kujiangalia kwenye something ambazo zinaonekana, let's say, hebu anza kujitafakari hilo kwenye social media. Social media nini? Addiction. Are you addicted to social media? Can you stay in a day without being online? Yaani usiende kwenye addiction sababu kuna watu hapa tunasema kwamba Hatuna addiction, hatuna nini, lakini kuna addiction ambayo watu wengi inatusumbua lakini hatujui. Hebu jaribu kuangalia, unaweza kukaa siku 2 bila kuingia online? Unaweza kukaa siku bila kuscroll, yani kuscroll TikTok au Instagram? Na most of the time addiction, kila addiction ina madhara yake, na madhara guys ya addiction huwa ni makubwa sana. Unaweza ukasikilizia tu kwa watu, msiba usikilizie kwa wengine, ukikufikia wewe ni kubwa sana, kwa sababu siku ukitoka kwenye hivyo vitu ukaanza kujiangalia like, am I the person who in this? Ni vitu ambavyo vinaumiza sana, vinahuzunisha. Hata ukija ukikaa ukajifikiria ukasema hivi, ningeendelea kuwa kwenye hizi situation nikaa hivi, how about my future inakuwaje? So tusiende kwenye addiction za mbali, sijui pombe, betting. Kuna wengine wanafanya. Tuanze tu na social media addiction. Anza tu kuwe mwenyewe, uanze kujifikiria, uanze kujiangalia, je, ninaweza kustay bila kuingia online? Ninaweza kustay bila kufanya hiki? That's what I wanted to say.
Kimbweta, Kimbweta.